Masoko Cup 2026, mabanda yamefungwa mapema, wafanyabiashara wameweka hesabu pembeni kidogo, sababu mtaa mzima unamia uwanjani. Heshima ya biashara na ndoto ya kunyanyua kombe la Masoko Cup. Wataalamu wa kwanza ni Machinga Kariakoo Market, Mbagala Rangi Tatu Market, Mtambani Kinondoni Market, Tandika United wameingia kwenye msimu huu, Kilwa Ilala Market wapo, Keko Mwanga Market wapo, Tazara Veterinary Market, Ilala Market wameingia msimu wa Masoko Cup, Kimara Mwisho Market wameingia kwa mara ya kwanza kushiriki msimu huu, Kijichi Market wameingia kwa mara ya kwanza kushiriki msimu huu, Mbagala Market wapo, Mwenge Vinyago wanashiriki msimu huu, Kigogo Sambusa wapo, Zingiziwa Market wapo, Kigogo Fresh Market wapo, Midizini Market wapo, soko la Kampuchea kutoka Tandika wapo, Kisewe Market wapo, soko la Mbweni wapo, soko la Samaki Feri wapo, soko la Mchikichini kutoka Karume wapo, Kisutu Market wapo, Temeke Stereo Market mabingwa watetezi wapo, na soko la mwisho ni Sinda Fish Market Kigamboni. Wanashiriki msimu wa Masoko Cup 2026. Usije ukadanganywa na jezi mpya nko, huku watu wanacheza kama wanadai kodi ya frame. Kuna viungo wanakaba kama bei ya jumla. Karibu msimu wa Masoko Cup 2026.
Masoko Cup 2026 inaletwa kwako na NSSF na Taifa Gas.
Sisi ni familia. Bana, msimu wa Masoko Cup 2026 leo nimekuja kwenye soko ambalo watu wanakimbia kamera na microphone. Hii ni kwa mara ya kwanza. Sasa sijajua kama mpira utakuwepo. Masoko mengine yote yalikuwa yana vibe, watu wanaongea, lakini hili soko naona kila mtu anakimbia, niko mwenyewe. Sijajua anakuaje, lakini anyway tupige story hapa tuone. Niko na semaji la Masoko Cup 2026 na kukaa karibu na semaji ameniambia mambo ni mwemwele mwemwele. Tamuuliza semaji baadaye mwemwele ni nini? Mambo kwa tashtiti. Bana, mambo vipi?
Safi.
Kwa nini soko lenu lakimbia kamera?
Ah, hamna soko linalokimbia kamera. Anayekimbia kamera basi huyo hajielewi. Mtu kama mimi professional mshauri siwezi kukimbia kamera na hamasa, na mimi mwana michezo wa mpira. Katika watu wanaopenda mpira duniani mimi. Kwa hiyo masuala ukiniletea swala la mpira siwezi kuwa mbali. Kwa sababu Lazima niwepo.
lazima uwepo.
Kwa sababu Naitwa professional mshauri kata ya Chamazi.
Wanakuita nani? Wanakuita nani? Bana professional, sogea hapa. Mimi nimezunguka sehemu nyingi bana, sijakutana na professional mshauri. Yaani professional Kiingereza, mshauri Kiswahili. Kwa hiyo kwa Kiingereza neno lote tunalisemaje?
Neno lolote tunalisema muuza samaki. Yaani mimi nakupeleka mbele kwa sababu si tupo katika michezo, na michezo kuongea, michezo sio kimya. Hata ukisikia mtu anachaguliwa msemaji, maanake mimi nimechaguliwa hapa kama msemaji. Na uwezo wa kuiongelea soko lenyewe la Mtambani na kuongelea michezo wilaya ya Kinondoni na kuiongelea Masoko Cup.
Bana, nimekutana na vitu vitatu. Cha kwanza professional msemaji, alafu tukahamia kwenye uuza samaki. Shabani anashangaa, Shabani anashangaa.
Mimi biashara zangu ndani ya soko hili nauza samaki wabichi.
Ah, samaki wabichi.
Wabichi ndo soko biashara yangu.
Hapa mpira upo hapa?
Mpira hapa upo na wachezaji wapo. Na kuna vizazi ambavyo vimetoka hapa Kinondoni, vimezaliwa hapa na soko letu limepata bahati. Ndani ya soko letu kuna uwanja wa mpira. Kuna uwanja wa mpira. Ndani ya soko letu kuna uwanja wa mpira. Kwa hiyo wafanya biashara vijana wanajitolea kucheza mazoezi katika uwanja huo.
Unaweza kuwa unajiuliza ni soko gani hapa panaitwa Kinondoni Mtambani, si ndio? Kinondoni Mtambani. Sasa tumetoka kuongea na professional Joe mwanangu, tuzungumze. Tumeongea na professional mshauri. Professional sogea bana. Mimi nitakuja kuzungumza naye. Professional bana ni mtu hatari, si mtu wa hivi hivi, lakini niko na kijana. Kwa nini vijana hapa wanakimbia?
Vijana wanakimbia wengi, wengine wageni wa mpira, ila sio tulikuja hapa ni wenyeji wa mpira. Na mpira tunaujua vizuri. Naam. Naam.
Au wanadaiwa hapa?
Hamna mtu anadaiwa. Si hapa mambo yanaenda vizuri na biashara zinaenda vizuri.
Hebu niambie, msimu huu wa Masoko Cup 2026, si ndio? Hapa pana mpira hapa?
Mpira upo na mpira hapa ni nyumbani kwake. Hapa mpira upo na hapa ni nyumbani kwake. Sio nyanya tu na makabichi na parachichi, na mpira upo na hapa ndio umezaliwa mpira.
Nakumbuka bana kuna msimu mlishiriki Masoko Cup hapa, palikuwa ni hatari sana. Ile generation ndio imeondoka ama kwa sababu sioni watu?
Generation hiyo ndio hii.
Ndio hii.
Imepigwa msasa, sasa imekuja kwa mara ya pili. Kwa hiyo nahitaji tutafanya mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo wajiandae wapinzani wetu kwamba kaja mtu mwamba.
Kuna watu wanatoka Midizini hapo wamesema hamkatizi hapo.
Sisi hapa ndio kwetu Kinondoni na katika kila sehemu wenyeji. Kila mchaka tunaijua toka 74 mpaka leo.
Kwa hiyo tupo sana.
Mpo hapa?
Tupo sana.
Wewe unakuita nani?
Mimi naitwa Yasini Juma kwa jina la kazi Yasini Juma Majota, ila mimi ni mwalimu wa mpira na kocha.
Wewe ndo kocha wa timu hii?
Kocha wa timu hii.
Bwana Majota?
Mimi bwana Majota.
Kipo hapa kimpira?
Hapa mpira nyumbani kwake. Nyumbani kwake. Na mimi
Bana bwana Majota usiondoke, tutakuja kuzungumza baadaye tena. Maalim vipi?
Heri kabisa.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Bana jezi inaongea hapa, lazima kutakuwa kuna ubishi hapa. Niambie unaitwa nani?
Abiwa na mimi naitwa, mimi nadhani kwanza misimu mitatu kama nadhani hatujashiriki misimu kama
Mlishiriki msimu mmoja peke yake.
Karibuni kama miaka mitatu au mingapi hatujashiriki. Nadhani wewe ndio ulikuja hapa. Nakukumbuka sana.
Nilikuja hapa.
Kuja hapa na hapa.
Wale jamaa tulikuwa tuko nao hapa wako wapi wale?
Wale jamaa kidogo sasa hivi kuna wengine hawapo, kuna wengine wamepotea kwenye shughuli zao. Lakini tulobakia kama sisi. Mimi nilikwambia nijitambulisha kama Pep Guardiola mfupi. Ulikutana na kocha Pep Guardiola.
Bana Pepe, huyu ndo Pepe anajiita Pep Guardiola mfupi. Kwa nini Pep Guardiola mfupi?
Kwa sababu ili jina nimelipenda kwa sababu mimi niko Man City.
Au ulikuwa Man City, umehama sasa hivi?
Mpaka leo niko Man City. Mpaka
Bana sikiliza, tunashiriki Masoko Cup mwaka huu. Hapa patakuwa pana timu hapa?
Hapa timu haikosekani. Timu tuliumba tu miaka miwili, lakini sasa hivi tuko connection nzuri.
Bila nazungumzia timu yenye ushindani.
Timu ya ushindani ipo tena ya kutosha, wewe utaiona. Hapa sisi tunashusha watu wa maana. Sio wale waliopita wale wakina nani wale, sio wakina Mungai nani wale tunaweka pembeni. Kuna watu tunashusha wakina Okelo hapa.
Okelo anachezea hapa Okelo. Bana, mzee kama ananiokota eti Okelo atachezea hapa Okelo.
Kokoti ndio uasilia ambao Mtambani. Sisi tunajiamini. Kwanza pesa ipo.
Hapa pesa ipo.
Pesa ipo, tunaleta watu wa maana hapa.
Pesa ipo, anakuja Okelo.
Kwanza tunakupa moja hapo ndio tunashusha Okelo. Anakula winga pembeni.
Nilikuwa nafikiri kwa sababu ya jezi usingemtaja Okelo.
Kwa sababu Okelo na ndio professional kidogo, ndio timu yetu inaweza kumudu kumchukua. Hii ya kazi tu.
Huyu jamaa ameniambia hii jezi sio kwamba hii ya kazi tu.
Lakini sio kwa sababu unaona jezi ni shusha Okelo. Kuna baadhi ya watu watakuja, wachezaji wetu nao wengi na ligi imesimama sasa hivi.
Au sio?
Tunashusha watu.
Bana vipi?
Safi, ni aje?
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahim.
Ibrahim.
Yeah.
Ibrahim bana, tumekuja hapa tumestruggle sana kupata vijana na nene. Nataka utuambie hapa pana mpira hapa mzee.
Eh?
Hapa mpira upo?
Mpira upo.
Mbona umeshtuka nilipokuuliza?
Kuniambia nimeshtuka ulivyoniuliza kwa sababu watu wengi husema kwamba hapa huwaoni. Wengi wapo kwenye kikao sasa hizo wanazungumza jinsi ya kuchukua wale wachezaji wakubwa wakubwa. Utaona kina Jonas Mkude wako hapa. Utawaona kina Mukoko wako hapa. Watu wamepotea, Yanga hawaonekani, sijui wapi hawaonekani. Watu wako huku Mtambani, wapo Mtambani huko.
Kwa hiyo watu hawapo hapa kwa sababu wako na kikao cha kuzungumza kuhusu Masoko Cup, kuzungumzia kuhusiana na usajili. Midizini hapo wamesema wanatumia milioni 10 kusajili, lakini milioni 20 kwenye uchawi.
Hilo ni kweli, wale wachawi wako vizuri. Wanajiita Nigeria ndogo kwa jina jingine.
Midizini Nigeria ndogo.
Wale Nigeria ndogo.
Kuna kasusula.
Sisi hapa tunapiga Korani, tunasoma visomo vya kutosha. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Tunamtanguliza Mungu kabla ya yote. Na imani tunaweza tukachukua ubingwa katika Masoko Cup.
Au sio?
Yeah.
Bana Sheikh, njoo tuongee bana. Wewe nimekukuta kule ofisi ya soko, sijajua cheo chako. Wewe ni nani?
Bwana hapo unaongea na mwenyekiti wa soko la Mtambani.
Wewe ndo mwenyekiti?
Bwana Suleiman Abdalla Kiondo.
Bana Maalim bana, tumekuja msimu mzuri sana mwenyekiti. Kwanza wewe Sheikh.
Naam, naam.
Alafu juzi ilikuwa ishwa kuchinja chinja hivi.
Tumechinja na bado vile vile tumefanya dua kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa Masoko Cup.
Bingwa unachukuliwa hapa.
Masoko Cup tunachukua. Tumejipanga.
Bana tumekuja na Salum Pelembo, amekuwa na hofu kidogo, haoni vijana, haoni vijana kabisa.
Vijana wako kwenye mikakati. Hapa tumepeana majukumu. Vijana wako kwenye mikakati kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa Masoko Cup.
Na mkakati unaopigiwa wapi? Maana mshikaji katuambia kuna kikao, wewe unaniambia wanafanyia wapi twende hapo?
Mpira ni mbinu, huko hatukupeleki kwanza. Wewe pokea maneno yetu kwamba sisi tuko kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Sisi tunakwambia hapa unaongea na mwenyekiti. Tumejipanga, tumepeana majukumu. Sala. Sisi dua tushamaliza, mikakati inaendelea, tuwezi kupeleka kwenye mikakati yetu.
Kwenye mikakati. Kwa hiyo mna hofu na mimi kwamba nikitoka hapa nitapeleka mkakati mahali kwingine.
Hapana. Hapana, sisi hapa tumekupokea na tumekuonyesha kwamba sisi tumejipanga kwa ajili ya nani, ya Masoko Cup. Kwa hiyo kuna mengine ambayo utakuja kuyaona kwenye mechi.
Bana hatari sana. Sasa kama vibe limekata hivi, oya burudani ilie, burudani ilie, burudani ilie, burudani ilie. Wekwe vibe hapo, iwekwe vibe hapo mwana. Mali vipi?
Safi kabisa.
Mbona unyonge?
Haina unyonge.
Kama nakukumbuka.
Mimi sina shughuli zangu, lazima nikumbuke shangaika sana kwenye maligi ligi huko makwa.
Mtu mbaya sana.
Sina maisha yetu.
Bana, vibe lilie, vibe lilie.
Nyumba yangu nikaione timu yangu. Haya, nauza nyumba yangu nikaione timu yangu. Mama, nauza nyumba yangu nikaione timu yangu. Mama, nauza nyumba yangu nikaione timu yangu. Haya, aje mwingine ajishaue. Haya, aje mwingine ajishaue. Haya, mtamani mtamani na wakubali hamna baya. Mtamani mtamani na wakubali hamna baya. Mtamani mtamani na wakubali. Mtamani mtamani na wakubali.
Bana, umesikia vibe la Mtambani? Kuna mistari imepigwa hapa, bwana Humphrey sijajua atafanyaje. Jamaa anauza gari na nyumba akaishabikie timu. Maamuzi magumu sana ya Mtambani, lakini ndiko nasemaji la Masoko Cup 2026 bwana Juma Abdul Rahman. Hapa nimekutana na marafiki zake, wanasema wameficha sana, wamesoma sana, wameficha sana. Mwalimu, sogea bana tuzungumza kidogo. Bana,
Mbali, nilikuwa natazama kitu mbali, unajua hii ni Kinondoni. Kuna kitu nimekiona kwa mbali kule kwa Kinondoni.
mimi nakukabidhi professional. Professional njoo bana. Huyu ni semaje? Professional ongea, anasemaje?
Kabla sijazungumza na wewe bwana, kuna jisonge ambalo limepita hapa kwamba kwa namna ambavyo familia zetu huku mitaani watu wanakubali vya kwao.
Naam, naam. Ndio.
Yale mambo ya kuuza nyumba ukaweke heshima baa si Kinondoni.
Hapana.
Watu huku wanauza nyumba, wanauza samani zao wakaishangilie timu yao kwa vibe kivyovyote vile.
Timu yao
Hii ni Masoko Cup 2026. Hakika sisi ni familia. Bango hili hapa linasoma soko la Mtambani 1974. Bwana, hii imeanzia soko hili lipo tangu 74.
74, mwaka 74.
74 wewe ulikuwepo?
Mwaka 74 mimi na miaka miwili tokea nizaliwe.
Subhanallah. Wewe ngoja kidogo tena haraka haraka taratibu.
Lakini historia hiyo ninayo kwa sababu
74 wewe ulikuwa tayari una akili?
na miaka miwili. Na miaka nimezaliwa mwaka 72.
Kumbe chumvi umekula basi.
Na ili shamba lilikuwa la babu yangu mimi Mzee Nuhu bin Abdallah.
Lakini bado nguvu unayo. Hali ilikuwa shamba.
Mimi nimekulia Kinondoni na zeekea Kinondoni. Kwa hiyo mimi hapa namjua anayetoka na anayoingia, aliohama na aliohamia.
Ndio. Ndio, masela wa zamani wote, masela wenzako.
Wote akina Bwiru, akina Mkangi, wote waliokufa, wote waliokufa na waliobakia wote wapo, na nawajua akina Mwalami.
Akina Mkange pia wote waliokufa. Kinondoni ni miongoni mwa wilaya kubwa Dar es Salaam.
Ndio, na ndio wilaya maarufu na ina kila kitu. Hata ukisikia wachezaji wakubwa ma professional wa timu zote wametoka wilaya ya Kinondoni.
Kila kitu kwa manaibi. Ndio, kina Mkude. Ndio, Kinondoni. Wewe je, una watu wa kufanyia kazi hiyo?
Hapa nina watu nikikupangia listi waliokuwepo hapa, wachezaji ambao asiowaona mtu asiowaona wachezaji wa zamani wamejificha aje Kinondoni.
Naomba watano.
Watano wa Jonas, wa kwanza Jonas Mkude Nungunungu, wa pili anacheza Shaja la Kimsajigwa.
Ngunungu.
Sio wachezaji
Mwandemele. Mambo gani bwana bwana.
akina,
Msajigwa sasa hivi kocha ujue.
lakini ndo mechi kama hizi Masoko Cup anacheza. Ni tutakuwa naye.
Kwa mtakuwa naye. Watatu.
Wa kwanza Jonas Mkude,
Wa pili Mwandemele Fuso.
Fuso, watatu ya zaidi anacheza ligi sasa hivi hawezi kucheza.
Watatu. Ndio, wanne. Lakini mtu wa Kinondoni huyo.
Wanne yule kijana Nondo.
Mbona unasahau vijana wako?
Na sahau kwa sababu si unajua tena wamepotea.
Nondo Mwamnyeto? Nani?
Akina Mbaraka Yusufu, nikumbusheni basi na nyinyi.
Ndio, fundi huyo. Usiwe mkali sana. Mbona kwa mkali tena? Ukisahau tulia.
Tuna akina Mbaraka Yusufu, akina ni yule Niza.
Ndio. Kimsingi mna watu.
Tuna watu Kinondoni kabisa, na tunaweza na tuna uhakika kombe tutachukua.
Mko tayari kwa mashindano? Nani mnamtaka?
Na yoyote ataingia katika timing tunamtaka.
Nani mnamtamani?
Yoyote yule.
Anyia mchague mbagui.
Sisi hatuchagui, hatubagui.
Maneno hayo.
Hayo maneno ndio yako wazi, si hatufuniki. Yaani tupo.
Ngoja, kuna mtu ananiita hapa nyuma. Mkubwa vipi?
Safi, mambo vipi?
Kama yako tu.
Ndio.
Niambie tu. Kwanza unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa George John Liova na vile vile ni msanii mkubwa wa Kinondoni, naitwa Zimwi mwana hip hop.
Zimwi?
Mwana hip hop Zimwi.
Tupe ladha, tupe ladha.
Wewe unajua Kinondoni ndo jimboni na ukija hapa ndo sokoni, watu wanakuja kama wanavyoenda kuiji Maka. Kinondoni hatuna mpaka, mpira tunaujua. Wewe mwenyewe unajua Kinondoni tulikuwa tuna wachezaji special, au sio bwana, kama wakina Hemedi ambao alikuwa anachezea Yanga, unamkumbuka miaka ile.
Ndio. Vizuri.
Kinondoni damu damu. Kuna William John katokea hapa hapa Kinondoni.
Ndio. Ndio.
Pascal Kaliasa marehemu alikuwa anachezea Yanga jembe.
Mungu amrehemu.
Gulam Joshua yule pale mwenyewe kocha wetu wa Mafalala ambaye unajua mwenyewe katokea Yanga.
Fundi yule.
Kwa hiyo Kinondoni mambo haya ya shughuli kulikuwa kuna watu akina Umrisaidi na wao makocha kama yeye Yasin Chuchu.
Ndio.
Umeelewa?
Ngoja kwanza, mbona kama mnatambia aliyopita ya sasa toka ya sasa?
Ya sasa tunao vijana kama wakina Jonas Mkude, Nungunungu, Yaya Zaidi.
Ndio.
Unatuambia nini? Bado tunao watu kwamba sisi bado tupo kwenye balaa. Tuna watu wengine wanacheza Madubai, Marekani, wanatoka kwa Kinondoni, lakini ni watu wachezaji wetu wa Kinondoni.
Bwana ngoja kidogo. Hii ni kama kidogo na mimi nataka kunishangaza. Kinondoni ujue sio sehemu ya maneno mengi. Lakini bwana mbona kama mdomo unao?
Sawa sawa, mdomo tunao kutoka na mtu yote mwenye unaijua michezo, lazima michezo yake ni mdomo. Tunauza biashara yetu, wewe wenyewe unaona tuko tayari kuuza gari, nyumba.
Kimsingi nyie mko tayari.
Yaani kivyovyote, yani hata ubaya, hadi kwa ubaya tutaulipa. Sisi watoto wa Kinondoni tunayaweza.
Ubaya nani kafanya ubaya tena?
Ubaya huu wa michezo sio ubaya mwingine.
Na ndio huo, nani kawafanyia ubaya soko gani?
Bwana yoyote yani tutakayeanza naye, hii ishakuwa yani atakayetokea mbele sisi tunalipua ujue. Umeelewa? Si hatuchekeshi, tumenuna ujue.
Amchekeshi nyie.
Kama kavilondo sana mla posta.
Bwana, hizo ni salamu kutoka Kinondoni. Wanasema hawachekeshi na hawana utani na yoyote, wanasema wanafagia yeyote ambaye anakaa mbele.
Tumenuna. Huko kwetu usije.
Naam?
Yaani huko kwetu wasije, wataleta lawama.
Ubaya huku.
Huku ubaya ubwela yani. Umeona huku kwetu wasije mtaleta lawama.
Haya. Huko ni ubaya ubwela. Jamani, hapa ni Kinondoni.
Kuanzia mashabiki mpaka wachezaji yani letu moja yani.
Lenu?
Moja yani kama hii timu inavyozani inatokea Saudi Arabia, sio Marekani wala wapi.
Sawa. Sawa. Bwana, kuna jambo kidogo. Twende hapa. Inakuwaje?
Shwari kwema?
Wema.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa.
Musa.
Ndio.
Musa, wewe unafanya shughuli gani hapa sokoni?
Mimi nafanya shughuli ya uuzaji gengeni hapa.
Gengeni hapa. Mambo yanaenda.
Yanaenda.
Wewe unacheza mpira?
Mimi sichezi mpira, mimi mgeni humu.
Wewe mgaki shabiki.
Lakini shabiki, napenda mpira.
Unapenda mpira?
Ndio.
Safi. Penda mpira, mpira ndio kila kitu. Penda mpira. Ngoja. Wakubwa mmekaa nyuma hivi jamani. Sio kweli bwana. Hii Kinondoni yetu sote. Kinondoni yetu sote hii bwana. Unafanyaje hivyo? Mkubwa vipi?
Poa poa.
Kama kawaida.
Kama naitwa Shabani.
Unaitwa nani?
Shabani.
Shabani. Kameramani wetu pia anaitwa Shabani yule pale. Mashabani mnakuwa na mili mikubwa, shida nini jamani?
Mazoezi.
Mazoezi.
Yeah.
Safi. Mna watu hapa sokoni kufanya kazi?
Wapo wengi. Wapo wengi.
Wa kuwafanyia kazi yenu mnao?
Watu wapo.
Kweli?
Kweli nakwambia.
Kwa hiyo masoko mengine wajipange.
Jipange kabisa yani. Sisi ndo Mtambani.
Kabisa.
Wanavyokuja tunataka hivyo hivyo Wanavyotaka hivyo hivyo.
Wanavyokuja? Bwana, mnavyokuja Kinondoni na wao wanataka mjipange. Hapa wamenikimbia, sawa? Kinondoni wanasema mnavyokuja na wao wanataka vivyo hivyo. Kwa hiyo mjipange. Bwana, hiyo nifuate Faza hapa. Ngoja kidogo. Faza. Hapa hapa. Faza, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah.
Sawa sawa.
Ni amani
Naomba utulivu kidogo. Naomba utulivu kidogo. Faza ametulia hapa.
sana.
Vijana umewasikia hapo?
Nimesikia.
Ndio, mna watu wa kufanya kazi Faza?
Kazi ipo. Watu wapo. Kama unavyojua ukongwe wa soko hili ni kongwe tangia mwaka 1974.
74.
Wewe nafikiri bado wewe.
Hapo hata kwenye fries sipo.
Bado Kwa hiyo
Bado hata yani kwamba mbegu za karanga bado kabisa.
sisi tupo hapa.
Mkongwe.
Mkongwe.
Sasa
No.
Faza, tuzungumze kidogo. Ujue unasema kijiji bila wazee ni uhuni.
Sawa.
Na wazee wanafahamika shughuli zao.
Sawa.
Na maeneo wanapenda kutumia pia mambo ya jadi. Kinondoni mambo ya jadi yapo?
Unajua ubaya wa vijana sasa hivi hawajali wazee.
Ndio.
Lakini mzee ukimwacha nyuma naye anakuacha. Ukimpeleka mbele mzee naye anakupeleka mbele.
Anakwenda na wewe. Ndio.
Mzee anaona kuliko wewe kwa sababu wewe si kijana, lakini mzee anaona.
Ndio. Ndio. Hapa Kinondoni vijana wako mbele ama wazee wako mbele?
Kwa sasa hivi hapa Mtambani wazee wako mbele. Kwa hiyo tunao vijana wakitupeleka mbele na sisi wapeleka mbele. Wafanyaje? Wafurahie mchango wa wazee.
Kwa kimsingi mko tayari.
Tuko tayari bila shida.
Asante Faza. Bwana Faza hapa anasema wako tayari, wako tayari na wanakwenda kuufanya ubaya kwenye michuano ya Masoko Cup kwa mwaka 2026. Hakika hii ni sapoti na nguvu kubwa kabisa kutoka NSSF Tanzania pamoja na Taifa Gas ambao wametushika mkono kuhakikisha msimu unakuwa ni wenye historia kama ambavyo ilikuwa miaka ya nyuma.
Nikusihi uendelee kubaki nasi baada ya kutoka Mtambani Kinondoni, wapi tunakwenda? Endelea kutufuatilia kupitia platform zetu za mitandao ya kijamii pale Instagram kupitia Channel 10 Tanzania, lakini tufuatilie kupitia vituo vyetu dada vya matangazo Channel 10 Plus pamoja na Magic FM. Waswahili wanasema sampuli kwa maana ya sample haiuzwi.
Masoko Cup 2026, mabanda yamefungwa mapema, wafanyabiashara wameweka hesabu pembeni kidogo, sababu mtaa mzima unamia uwanjani. Heshima ya biashara na ndoto ya kunyanyua kombe la Masoko Cup. Wataalamu wa kwanza ni Machinga Kariakoo Market, Mbagala Rangi Tatu Market, Mtambani Kinondoni Market, Tandika United wameingia kwenye msimu huu, Kilwa Ilala Market wapo, Keko Mwanga Market wapo, Tazara Veterinary Market, Ilala Market wameingia msimu wa Masoko Cup, Kimara Mwisho Market wameingia kwa mara ya kwanza kushiriki msimu huu, Kijichi Market wameingia kwa mara ya kwanza kushiriki msimu huu, Mbagala Market wapo, Mwenge Vinyago wanashiriki msimu huu, Kigogo Sambusa wapo, Zingiziwa Market wapo, Kigogo Fresh Market wapo, Midizini Market wapo, soko la Kampuchea kutoka Tandika wapo, Kisewe Market wapo, soko la Mbweni wapo, soko la Samaki Feri wapo, soko la Mchikichini kutoka Karume wapo, Kisutu Market wapo, Temeke Stereo Market mabingwa watetezi wapo, na soko la mwisho ni Sinda Fish Market Kigamboni. Wanashiriki msimu wa Masoko Cup 2026. Usije ukadanganywa na jezi mpya nko, huku watu wanacheza kama wanadai kodi ya frame. Kuna viungo wanakaba kama bei ya jumla. Karibu msimu wa Masoko Cup 2026.
Masoko Cup 2026 inaletwa kwako na NSSF na Taifa Gas.
Sisi ni familia.